Hello, mimi naitwa Mama Dangote kama watu wanavyonifahamu. Mama yake na Nasibu Diamond Platnumz. Tarehe 16 mwezi huu mwaka 2023 tunatarajia kumtambulisha msanii mpya wa WCB Wasafi. Katika kitu kikubwa ninachokumbuka, kwa mara ya kwanza mwanangu Nasibu ananiambia kitu kama mimi nataka kufungua lebo ya WCB. Nikamshauri mwanangu, je, unaweza? Akanambia, mama, si unanijua kwa mimi kichwa wako, mimi ndio kichwa. Nitapambana, nitaweza. Na kweli namshukuru Mwenyezi Mungu ameweza mpaka sasa hivi amesaini wasanii wengi, japokuwa wengine wametoka, lakini Mungu anazidi kumbariki, tunazidi kuongeza vichwa juu ya kichwa. Kama sasa hivi tunaenda kutambulisha msanii mpya. Nachoomba kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila msanii anayomtoa. Mungu anazidi kumpa mafanikio makubwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ndio ninachomshukuru mwanangu kwa jinsi alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu kusaidia watu. Na nimemsimamia mwanangu Nasibu toka anaanza mpaka sasa hivi. Nachowashauri kwanza wazazi. Kabla ya yote simshauri msanii, simshauri nani. Namshauri mzazi. Akimwona mwanae yote ana kipaji, amuache kipaji chake akiendeleze, asimfiche au asimfungie. Mziki sio uhuni, mziki ni kazi kama kazi nyingine. Hamnioni mimi jamani, wazazi wenzangu, nilijua kipaji cha mwanangu toka na miaka hii miwili. Sijataka kukificha, sijataka kukikalia, sijataka kumuogopa nani wala nani. Nilimwendeleza na nikawa naye bega kwa bega mpaka sasa hivi mwanangu amefika pale. Sisi ndo kama tegemezi letu, yule ndo baba, ndo maana nikamuita Nasibu Kichwa. Na ile kichwa sio kama sijui ana kichwa kikubwa au vipi, nimemwita Kichwa kwa sababu toka mara ya kwanza nimemuona anapenda mziki na anajielewa, ndio maana nikampa jina la Kichwa. Na mpaka leo siwezi mimi nikakaa sehemu nikamwita Nasibu, siwezi. Nishazoea kumuita Nasibu Kichwa na mwenyewe ashalizoea, sababu ni kichwa cha familia. Sio familia yetu sisi. Familia naona katika ofisi yake ameajiri watu kibao, wote wanamtegemea yeye. Sio kama wanamtegemea yeye kwa kila kitu, wanategemeana kwa sababu yeye wanafanyisha kazi na wao wanawalipa na wao wanamsaidia. Kwa ushauri wangu sasa kwa msanii, msanii anavokuja anakuja mikono nyuma. Akishafika akiingia kwenye lebo, sio kama lebo yetu sisi, lebo yoyote na msanii yoyote, akishazoeleka analeta dharau. Lakini mimi namshauri yoyote atasainiwa kwa lebo yoyote awe na akili, ajue kama mimi pale naenda kufanya kazi. Na namshauri kwa sababu yeye ni kwa anavyomuona huyo msanii mpya anaosainiwa sasa hivi WCB, kila anavyomuona anamuona ana heshima, ana kila kitu, anajielewa. Japokuwa sijawahi kusikiza nyimbo yake, lakini namuona anajielewa. Yeye la kwanza tu akiniona Mama Dangote, Mama Dangote. Lakini namshauri anavyoingia pale, akitaka kazi yake aende vizuri, aache kuvuta sigara, aache kunywa pombe, asilewe usuperstar. Usuperstar sio mzuri, usuperstar unaponza. Utajifanya superstar kumbe huna kitu, utafeli. Namshauri awe na heshima kama alokuwa nao toka mwanzo, na endelee kuwa na heshima mpaka sasa hivi. Nampa ushauri wangu mimi kama mama, msanii anaosainiwa sasa hivi WCB Wasafi, tarehe 16 mwezi wa 11 2023. Hongera yake sana, ajielewe na ajitambue, asilewe superstar, awe kama hivyo alivyokuwa na endelee kuwa hivyo hivyo kama mwanzo.